Yes.
Yes, mambo.
Poa sana.
Ni wewe Vero.
Kabisa. How are you?
Uko aje? Karibu.
Asante.
Umetembea sana ama umekuja na
Nimetembea lakini nimewekewa mbali. Yes.
Oh, asante sana.
Yes. Najua ukienda mahali ambako hujui sometimes inaletanga shida. Unaenda ukifuatafuata tu location vile inakupeleka. Yes.
Pole sana kwa safari.
Asante.
Sasa tunaongea watu wawili ambao hawaonani kwa sura.
Aha. Inabidi. Sometimes inabidi. Yes, unajua tujafahamiana sana. Yes. Ehe.
Otherwise, habari ya masiku?
Salama? Niko salama nashukuru. Sijui wewe.
Mimi pia niko salama. Kumbe mtu anaweza tangaza kitu online na itendeke.
Na si ulisema? Na sasa umekuwa ukinisukuma sukuma pale kwa mtandao sijui.
Okay, sikuwa nasema kwa mzaha. Actually nimekuwa nikihitaji jambo kama hilo lisikia nikitangaza hapo. Na ifikapo ni wakati kama huo, inakuanga ni muhimu na utaniruhusu kidogo tu juu mimi natakanga kuongea juu niko kwa video.
Oh, una record?
Ama unaogopa? Kila kitu
Una record kwa nini?
Okay. Actually mimi ni mtu wa social media.
Okay.
So na kila kitu natakanga inakuwa wazi.
Oh.
So that is why umeona nikaweka hapo ndio nika mic tu ndio tuweze kushika na nini na kamera.
Unatangazia ulimwengu ama ni yako tu for future reference?
Actually zile vitu genuine. Mambo genuine huanga sana sana hata huwa hahitaji nini ati kuwekwa kwa siri. Na ningeomba kwanza ukaribia hapa hata kama hatujajuana sana, ndio cameraman naona pale na kama anatabika hivi na hivi kuyumba yumba kukuangalia kuniangalia.
Oh, unless niweke kiti vizuri.
Uweke kiti, uache kukaa mbali sana. Ndio Awache kuwa na wakati mgumu otherwise.
Kwa sawa. Yes.
Mimi ndiye NDOLLO.
We ndiye NDOLLO. The NDOLLO one that I hear.
Ni kuhia unahia na kumuona.
I hear. Nao nimemuona.
Umemuona?
Yes.
Yes, mimi ndiye NDOLLO.
Yes.
Na huko kwa mitandao mimi ndio niita vile tu unasikia ukiniita NDOLLO, lakini niko na channel najitanga Dr. Bumba 001. I think one day kwa simu yako utaingia tu hapo utakuja kuona hapo na unipe subscribe yako.
Yeah, nitaku.
Ningependa kasoda. Asante.
Already nyakati nilikupitia pale,
Niletee soda. Niletee soda.
Nimesha subscribe eh? Sababu hakuna maana ya kunyimana subscription. At least mtu akue kwa channel yake.
Ni kweli, ni kweli.
Na uweze kusaidia watu. Yes.
Oh, na umeleta baridi kabisa eh?
Yeah, ni baridi.
Oh, hii moja ni ya hii director atakunywa.
Hakuna warm. Hakuna warm, ni baridi.
Hakuna warm eh? Oh, sasa tutaipatia time tu ndio ikue.
Sifunue kwanza.
Karibu tu. Fungua. Karibu. Director yake utakwanza utaweka tu kwanza ndio ikae tu, unaweza fungua uache hiyo bottle top hapo juu. Yeah.
Anaweza tampatia.
Yes. Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Yes.
Asante.
Yes. Aha. Sasa kwanza kunywa kasoda ndio at least.
Yes.
Sasa unajua sasa hii sasa inajua itakuwa imekuweza. Manake finally lazima utatoa hii mask.
Sometimes ukienda mahali ambako hujui weather sometimes inakuanga imebadilika na ukipumua hewa ambao hujazoea kuipumua Unaona ya kwamba sometimes mtu anaweza kuwa na kahoma. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sitatoa.
Oh,
itatoka kwa wakati wake.
Kwenyu ni wapi, madam?
Kwetu ni humu humu tu.
Kwenyu ni humu humu tu?
Yes. Ni area.
Kwa hivyo mimi hata ndio nimesafiri mbali kukuliko.
Inawezekana. Inawezekana. Lakini sijatoka kwa haya maeneo. Na ninaona uko kwa place mzuri sana bwana.
Hii. Director wamulikie, naona unajua kumenyesha nyesha and that's kwa green lakini hawaja trim nini, lakini it's a very nice place. Yeah.
Wow. Ni kama hapa ndipo umezoea. Hii ni base yako?
Actually sija kuwa ati nini hapa, hata sijaifanya jambo lolote hapa, sijai kuwa na occasion hapa ama jambo lolote.
Okay. Ah, sawa sawa.
Yes, madam, unafanya kazi gani?
Mimi? Mimi ni mwanabiashara.
What do you do for a living?
Mimi ni mwanabiashara. Yes.
Sasa naye unayeongea naye hapa.
Yes.
Actually majina yangu sio NDOLLO. Naitwa Duncan.
Yes, Duncan.
NDOLLO Nitakuja kueleza baadaye.
NDOLLO ilitoka wapi?
Lakini ndio jina ambalo linajulikana na watu wengi mitandaoni.
Yes.
Na mitaani.
Yes.
Na hayo mengine kama Dr. Bumba.
Yes.
Lakini jina langu ni mimi naitwa Duncan. Na yangu haifichiki manake unajua mimi sasa mimi ni mtu wa social media, mtandao, YouTube.
Haswa nini unafanyanga huko kwa mitandao?
Wacha niseme mimi nimekuwa mtu wa kuanika mambo. Nasikia kuanika mambo kwa mitandao. Na nimekuwa nikihusika sana huko kwa studio sasa ya jamaa fulani naitwa, sana sana nilijulikana kwa studio ya Senior Dave.
Okay.
Ukiwa na mambo ilifanya huko watu wakafanya wanijue.
Yes.
Ambayo ilisuluhika hapo, so ningependa pia kwa channel yake kama umpe subscribe.
I think
Subscription yako pia hapo ni muhimu.
Kwa Senior.
Kwa Senior Dave.
Yes.
Na itakuwa ni jambo la maana sana. Sasa kwa mitandao kuna mambo mingi after tumeendaenda sasa hiyo. Tutaongea baadaye.
Yeah.
Na wacha niseme nimeshukuru kwa wewe kuja.
Asante.
Feel comfortable.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
Lakini bado nafanyanga na motorbike. Kusafirisha watu.
Okay.
Hapa kule. Na vibarua zingine tofauti. Sina kazi yangu hasa ile ya kufanya, so usifikiri hapo umepatana na
Okay.
Usifikiri hapo umekutana na lecturer ama headmaster wa shule fulani.
Unajua nyakati uliniambia unatamani sana tupatane. Nimejileta. Niko hapa.
Nimeshukuru.
At least nione kile unaniitia.
Unaitwa nani wewe, majina yako kwanza?
Mimi naitwa V.
V.
Yeah, V.
V, only that.
V.
V nani?
Yes, V.
V.
Hiyo imetosha for now.
For now.
For now imetosha.
Oh, let me be open. Mi naitwa NDOLLO, inajulikana kwa mtandao na naitwa Duncan na Dr. Bumba 001. So, mi kama wewe unaitwa V, wacha basi turidhike tu vile unaitwa V.
kwa hivyo Yeah, mimi naitwa V.
Sasa,
yes.
V, mimi nilitangaza kila kitu pale. But ni kitu ambayo nimekuwa nimesema several times kwa mitandao, but watu hawakuchukulia serious. Now, nikaona sasa I need a serious person.
Serious person for?
Wajua sasa, nisianzie mbali, wajua wewe si sister yangu. Okay, wewe ni sister yangu in one way or the other, but in the real sense chenye kinafanya tu ilifanya niongee hiyo kwa mtandao. Nahitaji mpenzi.
Oh. Unataka kuniambia hujaoa?
Wewe usijali na kama nimewahi oa, manake unataka umekuja kumeet mwenye nimewahi oa ama umekuja kumeet mimi ambaye
Unajua, let me tell you one thing, eh? Mtu anzangi mtu huko juu. Anaanzanga huko chini utapanda.
Okay, One, ukiona mtu akitangaza jambo kama hilo, anaweza kuwa hana ama aliwahi oa, lakini either akakufa ama ndoa ikazoroteka ama mambo ingine mengi. So ukisema ati ni question, itakuwa ni it's a very long story of which haitakuwa na umuhimu. Wewe mwenyewe Ni kama sasa nianze kukuuliza maswali. Uko na watoto? Uko na baba yake ni nani? Nini? Mimi sitaki baba yake.
Ni kweli, sikatai.
ama Umekuja, okay, bado mnaendelea na yeye ama? Unajua kwanza tuanzie hapo. Ngoja kwanza tuanzie hapo. Mnaendelea na yeye ama bado?
Kwanza ngojea kidogo. Unajua sometimes ukiepuka maswali, ikifika ni mahali ambako unahitaji mpenzi. Sababu uhitaji mpenzi wa kuonananga na tu na yeye alafu unaenda na yeye anaenda zake. Ni mtu unataka akuwe bibi yako. Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Lazima sasa hiyo uweke kitu kinagaubaga.
Hebu mi kwanza
uweke kwa meza.
Hebu kwanza niweke Mask yangu chini juu sasa naona.
kujulikane kilienda aje.
Najua lazima kieleweke.
Lazima kieleweke hapa.
So this is me.
We don't
Kama sina mask. Na karibu sana soda.
Asante, nashukuru. Ninasema lazima kieleweke sababu at the end of the day it is me that time. Sitaki kuja kuingia huko nyakati kama nitaamua kuingia nipatangwe na mambo zingine.
Swali.
Afadhali ieleweke kuanzia mwanzo. Nisemage niliambiwa.
So swali, Niko na swali moja before tuende sana.
ninajua.
Kuna jambo linakuanga la muhimu sana watu kwanza kuelewana. Mimi aliyekuwa mpenzi wangu hatuendelei na yeye. Ilifika
mwisho.
Je, wewe baba mtoto ama watoto, una watoto ama mtoto?
Niko na watoto.
Well and good, sawa. Baba watoto mnaendelea na yeye ama ilifika mwisho? Mna uhusiano wowote tangu mkae kando kila mmoja?
Uhusiano uko sababu ya watoto. Mtu akutokangi kabisa as long as ako na product. Sasa hiyo product lazima aiangalie vyema kama baba yao.
Sasa hapa
Kwani wako ulitupa?
Okay, mimi unajua kuna jambo moja. Kwa kusema kweli, kuna mambo ama jambo huwa linazuia mahusiano mengine kama haya kuendelea. Kama itakuwa kwa mfano, ndio sawa nikakwambia tuelewane kwanza. Baba watoto.
Yes.
Kama mnahusiana
kimapenzi ni hapana, lakini kiwatoto.
Haya, nataka tuelewane vizuri.
Yes.
Tukianzisha saa hii, si utakuja na watoto?
Takuja na wao.
Wale watoto baba yake atakuwa anawafuata kwangu.
As long as amejua nimeshaoleka, atajua ya kwamba vile atapatana na watoto wake, sababu hao ni wake, hawezi watupa. Na huwezi kataza mtu kuona mtoto wake, hata kama ulioleka, we ni wewe ulioleka, si watoto. Ama utawaambia huyo si baba yenu na alikuwa anawajua.
Na sasa nitawezaje kuwaita watoto wangu? Watakuwa watoto wangu ama watoto wetu?
Si ni watoto wetu?
No, inaweza kuna urahisi wa mimi na wewe kusema watoto wetu.
Yes.
Ule au teenager.
Yes. Na sasa yeye anahitaji watoto wake, atafanywa aje?
Itabidi Itabidi sasa hapa itabidi kwanza muende mkae chini muelewane, kwa sababu sasa hapa it's either uendelee na yeye ama
Unataka achukue watoto wake? tuachane.
Juu mimi siwezi kuendelea na wewe mkiwa bado mko na yeye, kwa kusema kweli.
Hatujafika mahali ya kukaa na wewe. Umeniambia nikuje.
Sasa ndio nataka tuelewane vizuri.
Yes.
Nilitangaza nataka So before tuendelee, ikifika pahali tuelewane kila kitu.
mpenzi. Yes.
Ataachana na watoto na wewe utaachana naye mpaka mazungumzo.
Sasa ukifika ni hapo, hata yeye atakuwa involved. Sababu sasa mimi kwangu nimeoleka na nimeenda na watoto wangu. Lakini huyu ni mtu anajua huyo ni watoto wake. Na watoto wanajua ule ni baba yao. Utawatenganisha aje? Utawatenganisha aje?
Kuna mtoto Okay, wakikuja mimi nitakuwa nani kwa wao?
watoto na baba yao. Atakuwa baba mzazi.
Baba yao, si ndio?
Sio?
Na yeye pia atakuwa nani?
Baba, si kuna watu wanakuanga na baba wawili? Kwani wewe utakuwa wa kwanza? Watoto wako na baba wawili.
Hapa unajua sasa wewe Hapa inabidi sasa hapa kwanza uende ufikirie juu hatuwezi kuwa baba wawili kwa nyumba moja.
I think hujatofautisha.
Manake pahali kama ataendelea na mahusiano ya watoto wake wakiwa kwangu, inamaanisha bado hamujaacha. Kama nitakupeleka kwa nyumba yangu na watoto wakuje kwa nyumba yangu, na huyu mwanaume akiwa awe anakuja kutangatanga hapo,
Haimaanishi atakuja kutangatanga. Obviously hawezi kuja huko. Anajua aliyekuwa bibi yake alioleka kwingine, lakini watoto wake ni wake. Hapo unapaswa kuelewa, watoto wake ni wake.
Hebu nijisaidie kidogo.
Jisaidie, lakini ujue watoto wake ni wake.
Kunaweza nyesha, Madam V.
Yeah, kunaweza.
Yeah, na rĩu rĩ, sasa kwani mbona hii soda kwani itashinda hapa?
Yes.
Kwani unakunywa soda?
Ah, nitakunywa, naona iko baridi sana.
Usitoe, usitoe hii, usitoe hii. Eh?
Nitakunywa tu.
Eh? Kunywa Kunywa soda.
Nitakunywa tu.
Kwani utakunywa soda na nini?
Haitakuwa.
Na sasa hii mali yako naona
Yes.
Kibeti.
Asante.
Yes.
Yes.
Na uchunge soda, pole sana.
Yeah.
Yep, mambo iko namna hiyo. Nilikuwa unajua wakati mwingine kuwa umekunywa vitu zingine huko kama maji ama uji, lazima usikie kujisaidia. Sasa
Si maybe nafikiria ni kuogopa, umeogopa.
Hapana, hapana. Sasa nauliza hivi. Hii hali sasa unaonelea namna gani?
Mimi nilikuwa nakupima nione vile unaweza react. Mimi sina watoto, niko na mtoto.
Eh?
Baba yake sijui aliendanga wapi, tulimalizananga tu hivyo.
Hebu ngoja kidogo.
Yes.
Yaani hiyo story yote, yani hiyo mwanzo mwanzo ilikuwa kunipima.
Si ndio lazima mpimwe, muonekane, mizani lazima muwekelewe.
Basi hapo nimekalia ratili yako basi.
Yeah, vizuri, lazima ingekuwa hapo tu.
Okay.
Yes.
So si watoto uko nao, ni mtoto.
Niko na mtoto.
Bwanako?
Hata sijui aliendanga wapi. Sinanga shughuli na sisikiangi akinipigia simu. Maybe alienda na akaendelea na maisha yake.
Mtoto ako na umri wa miaka ngapi?
Kana karibu 7 hivyo. Anafika 7.
Anaelekea 7.
Eh.
Ni boy child, boy, baby girl?
Ni girl.
Ni girl.
Yes.
Vi nikuulize, uko na wazazi wote wawili ama ni mmoja ama?
Mungu ni mwema, wako.
Wote wako?
Wako.
Nashukuru Mungu.
Yes.
Vema hivyo sasa.
Yes.
Wewe ni kurent umerent ama unaishi na wao?
Mimi naendanga nyumbani sababu ya mtoto. Nikienda kufanya vibarua zangu, si nikwambia mimi ni mwanabiashara. Nikienda nikafunga biashara yangu narudi nyumbani jioni.
Oh, so unaishi na wazazi?
Naishi na wazazi.
Okay.
Yes.
Unywa njohi? No kiuria swali tu.
Umeniuliza kama nakunywanga pombe?
Eh.
Sijai hata taste maisha yangu yote. Sijawahi. Sijai taste hata maisha yangu. Na wewe je?
Mimi on my side, mimi ni baba watoto. Sema kweli. Niko na watoto watatu.
Okay.
Ukisema kweli, mimi ukifuatilia story yangu kwa mtandao, it's a very long story. Actually, watoto wale wanajulikana ni watatu. Kwa sasa wale watu wamewahi tuona tukiwa tumekaa pamoja kwa ndoa. Niko na watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike. Niko naye anaitwa Linet. Niko naye anaitwa Trevor.
Kwani unawataja majina?
Haina shida, si ni wangu.
Okay.
They are well known.
Okay.
Na niko na Ephantus.
Okay.
Ephantus first born, Linet second born, third born ni hiyo sasa mwingine Trevor.
You are blessed.
Thank you.
Yes.
Nitukane nimechanganyishiwa.
Na mama yao ako wapi?
Sasa it's a very long story. But mimi na yeye sasa na ni muda mrefu, so mimi natakaga kuwa open juu sitaki kitu ambayo itakuja kuleta complications katikati, uanzage kuniuliza kwa nini hukuniambia na nasikia hivi. Unaona? Na unajua mimi ni mtu wa mitandao, sasa nikuficha. Nimekuwa nimehusika na mapenzi hapa kule nikijaribu tu kutafuta vile mambo yatakuwa makamilifu kimaisha. Hope sasa nimefika kwa mikono mizuri. Yeah.
Okay, ni sawa, lakini kuna mahali ambako nataka kuelewa, watoto wako na mama yao?
Watoto wako na mama yao. Obvious, wacha nikwambie. Sasa mimi nilikuwa mwanaume kukaa na watoto hai make sense, na unaona kama mimi naweza kuwa na, okay, naweza fanya hiyo kazi ya kupikia watoto kweli?
Kwani si uko na mikono na uko na
Niko na mikono, lakini kwa mwanaume sana sana huanga ni kujikausha, lakini huanga haiwork. Utatesa watoto tu bure.
Na kama mama yao hayuko, for example, ungekaa na wao?
Kesi ni mbili hapa, anaweza kuwa ni mgonjwa tuko na yeye, I can do.
Okay. Sema unaweza, lakini
Listen, unajua hiyo ni siku mbili tatu, akiweza kurecover, unaona?
Okay.
Kutoka hapo kuna ingine mumeachana. Unaona majukumu ya mama sio ya mwanaume, usiidanganywa. Watateseka tu.
Yes.
Hata ukiwapenda namna gani, hata ujikaushe nao, finally utateseka tu, naona watateseka na watasikia kweli kuna mtu ambaye tunahitaji hayuko karibu.
Okay.
Na juu ilifika pale ikaenda mpaka pale hatuonani, ni kama alibadilisha manamba ya simu na kila kitu.
Okay.
Nikaona niko sawa kutangaza vile sasa nilitangaza.
Okay.
Na asante sana kwa kupokea sauti yangu pale ulikuwa.
Kwa hivyo tukisikizana hakuna mahali atakuja kunikorofisha?
Feel free.
Okay. Nimesikia. Na sasa wewe unakunywanga pombe?
Mimi?
Ama kuvuta sigara?
Nimeishi kuvuta pombe, kuvuta sigara, nimewahi vuta bangi. Na okay, unajua sasa mimi sitakuficha manake kuna mambo yatakuja kuibuka pale kwa nini, kuchimbuka pale kwa mitandao. Isikuja ati saa hiyo ndio unakuja kuambiwa. Nimewahi kuwa nikitumia mpaka pombe lakini
Uliacha.
Lakini pombe once once siwezi kosa kuuza once in a while. I'm a man.
So if you are a man lazima ukunywe pombe?
Occasionally. Na naona kama mvua imeanza kunyesha.
Yeah.
So naomba tu tafadhali tuweze kutoka pali hapa.
Okay.
Ndio tusiweze kunyeshewa. Naona imeanza. Rĩu rĩ.
Yes.
Ni occasionally.
Oh, okay.
No ti atĩ ndĩngĩgĩtigĩka.
Unajua mimi kwangu occasionally sioni kama nitaitikia.
Okie gĩtĩ haha mwena ũyũ nĩgetha rĩrĩ. Ũkokie gĩtĩ haha hakuhĩ nĩgetha
Hapo niko sawa. Hapo niko sawa. Nasema mi kwangu occasionally siezani. Sababu hata ule mwingine, that is the only thing ilifanya tuachane.
Hiyo hiyo hiyo.
Mimi mambo ya pombe na sigara na sigara kubwa madogo, out.
Okay, hakuna kitu ati haiwezekani. Okay, for one, mi hata mimi nimekufichulia. Unajua ningekudanganya nikwambie situmii chochote. But nimekuambia pombe once once hivi, lakini si ati siwezi, naweza acha tu.
Lakini mimi kuna kitu moja najuanga, huwezi badilisha mtu. Ni mtu mwenyewe kujiamulia kubadilika.
Wacha hiyo tufanye hivi, let us give it time.
Ni sawa, lakini ukiamua ni mimi, my friend, ni uamue ukuwe wa kanisa na wachane na mambo ya dunia.
wewe utafanya Sasa mimi Sasa mimi wacha nifanye hivi.
pombe ni za dunia.
Kama umekubali vile tumeongea utakuwa mtu wangu. Haya mengine ya kubadilika, eh? Ni wewe utajiangalilia juu unaweza jigamba kwa mdomo na ikue sita.
Utaweza.
Sita, ikue maybe sitaacha.
So ndio hutaweza kuacha.
Ndio nikasema let us give it time. Unaona? Wewe sasa uanze kuobserve kwa umba ama vile tunaenda, but hufai kukaa mbali sana. Mimi sasa utakuwa unanisomea wapi?
Usijali, kama sasa nimeanza kukuona na kukujua, kukusoma ni haraka sana, utajua. Utajua.
So juu naona kama mvua inaweza tutatiza hapa. Na naona masaa umeweza kufika masaa mbaya mbaya juu ya kazi yako. Naomba tutaweza kukutana wakati mwingine.
Yes.
Bora nimekuona. I think Hiyo namba tumeongea nayo, una namba ingine ati unazimanga hii unaanza kutumia ingine, ama utanipatia hiyo ingine baadaye? Uko na namba mbili. Mostly watu wanakuanga.
Hiyo moja kwako imetosha saa hizi. Hiyo imetosha.
Okay, sawa sawa.
Hiyo imetosha. Na next time, sababu sitakangi kufanya mambo kichini chini, kinyuma nyuma. Naweza kuja na sistangu.
Oh, utaweza kuja na sister yako?
Nitakuja na sistangu, hata yeye kuna kitu anaweza ona kwako na mimi sijaona. Na ataweza nisaidia. Sababu tuko kwa nyumba moja. Yes, unajua sometimes.
Lakini ujue mimi sioi sister yako, ama unakuja tu muonyeshe rafiki yako
No, namwambia anipeleke tu mahali, animuonyeshe mtu wangu nimemuona.
Okay,
Anasikianga tu tukiongea na simu, lakini hajaijua ni nani. Sababu sasa tumepatana, kama hauna shida yoyote, naweza kuja naye next time.
Wacha niseme nimeshukuru. Na badala ya kuongea kwa haraka haraka ama tulazimishe story mingi kwa hii kikao ya kwanza, at least umeniweza kunimeet mara ya kwanza.
Yes.
Na nimeshukuru sana.
Yes.
Na ukajua ni nani sasa utakuja kumeet next time.
Ni sawa.
So, Tungekuwa na muda mrefu ya kuongea, lakini unaweza uliza su juu hii mvua inaweza shuka anytime.
lakini niko na maswali.
Si hata unaona wingu vile iko.
Wingu iko. Sasa kama ungenipea nafasi nikuulize swali moja tu, ingekuwa ya afadhali sababu haitaanza hapo. Next time. Unajua sistangu akiwa karibu, itaonekana ni kama hatujai meet tena. You know? It is good sababu tumepatana mara ya kwanza. Now next time tuulizane mambo general, tucheke, tufanye, tuambiane mambo kama hayo. Now nikuulize, umekuwa ukitafuta bibi na ulikuwanga na mwingine mkapitana vile kulipitana. Which are the qualities ambayo unahitaji kutoka kwa hiyo bibi? Qualities zile unasemanga, hii kama haiko, wachana naye.
Hii nitakujibu kwa ufupi.
Yes.
Hii mambo ingine majibu itajileta kulingana vile utakuwa unapelekana. Kuna mambo ingine huanga haihitaji mdomo, huanga inahitaji vitendo. Heshima tu. Kwangu mimi na wewe, tuheshimiane. Na kwa wazazi na mtoto ambaye una, manake heshima hapa inaweza kosekana juu ya umekuja na mtoto ambao mimi sio biological father, so uanze kumuonyesha, unajua kukosekangi tu mambo inafanyana, wakati mwingine mkosane kidogo kidogo, unaanza kuonyesha ule mtoto ni kama I'm not the dad. So kitu muhimu tu pale ni heshima. Hiyo ni quality, ama hiyo ndio pillar number one ya kushikilia mahusiano yetu mimi na wewe, na ambayo itakaofanya wazazi waweze kutupokea pande zote mbili. So heshima. So kama unajua kuna heshima, hii safari tunaendelea. Mi naomba kwanza tufikishe hapo, Madam V. Na pole sana, utaniruhusu kwa sababu lazima mafan wangu wajue NDOLLO ashakutana na mpenzi ambaye sasa wanaandaa kuendelea. For this and more, naomba tafadhali pale uweze kutufuata. NDOLLO baada ya kutangaza kwa mitandao ashakutana na mpenzi ambaye sasa anajiandaa waweze kuendelea pamoja. Mungu aweze kusaidia, na pia wewe simama nasi na maombi. Si wacha tukutane video ingine tukijua kama mambo itaenda salama ama itaenda namna gani. Asanteni sana na uweze kusubscribe kama hujasubscribe. Thank you very much.